Mtazamaji, ni hatua za utiliaji saini hati za makubaliano ya ushirikiano ambapo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iko katika mkakati mkubwa wa kufanya mageuzi katika huduma za viwanja vya ndege, huduma za ndege, lakini pia kampuni pia zitaingia hati ya mashirikiano kuendesha migahawa. Kampuni ya Emirate Leisure wenyewe watashughulika na migahawa tu katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, lakini pia kampuni nyingine ya Dinata na wenyewe watashiriki hapa kuhakikisha kuwa shughuli za uwanja wa ndege zinakwenda sawa kabisa. Lakini kampuni ya Aegis na wenyewe ni wajenzi, wako katika shughuli na maeneo mbalimbali wakiwa na uzoefu wa kuendesha shughuli zao katika viwanja vya ndege takriban 14, na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume utakuwa ni uwanja wa ndege wa 15, hivyo kuwapa uzoefu mkubwa sana. Jana kama utafuatilia matangazo, kulikuwa na mizani maalum. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alieleza dhamira yake ya kuhakikisha kuwa sasa Zanzibar itatoa huduma kwa kiwango cha kimataifa, na mikataba, mageuzi yanayoendelea na kuhakikisha kuwa Zanzibar inakuwa sehemu salama, hayo ndio ambayo yanatarajiwa. Na kutokana na jiografia ya Zanzibar, kisiwa cha marashi ya karafuu, wengi wanapenda kuja kuangalia maajabu, na ni eneo tulivu lenye watu wenye desturi, mila na utulivu wa aina yake, na hivyo imekuwa ni sehemu kubwa sana ya dunia kutaka kufika Zanzibar, na ndiyo maana wasanii kama kina Mabuse, Sipho Mabuse waliimba wimbo wa Zanzibar maarufu sana kutambulisha duniani kwamba Zanzibar si eneo la kawaida, si eneo la mchezo mchezo. Huyo ni mwakilishi wa kampuni ya Aegis ambao ndio watakuwa miongoni mwa walio ingia mkataba wa ushirikiano. Naam, mkurugenzi huyo wa mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar ZAA tayari wakiwa wameshatilia na hati za makubaliano na kampuni ya Aegis. Sasa inafuata hatua nyingine. Naam, basi tusikilize.
Ambao huu utasainiwa na ZAA pamoja na kampuni ya Denata. Denata Company.